CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Mfumuko wa bei wa Zanzibar ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei na bidhaa za huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Januari 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 5.27 kutoka asilimia 4.90 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Januari 2025 asilimia 7.21 ikilinganishwa na asilimia 7.90 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Disemba 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 114.86 kwa mwezi wa Januari 2025 ikilinganishwa na 109.11 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Januari mwaka jana. Tebo letu hili linaonyesha faharisi za bei za makundi 13 yanatengeneza mfumuko wa bei, pia mabadiliko ya mwezi wa Disemba 2024 mfumuko wa bei ambapo ulikuwa asilimia 4.90, na pia mabadiliko ya mwezi na ya mwaka kama nilivyosema hapo awali, mfumuko wa bei wa mwezi wa Januari umefikia asilimia 5.27. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Januari 2025 umepungua na kufikia asilimia 6.64 ikilinganishwa na asilimia 8.11 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Januari 2024 zimeongezeka na kufikia 122.73 kutoka 116.02 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umefikia asilimia 4.22 kwa mwezi wa Januari 2025 ikilinganishwa na asilimia 2.51 iliyokusanywa katika mwezi wa Disemba 2024. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 108.81 kwa mwezi wa Januari 2025 ikilinganishwa na 104.40 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa Jasmine umeongezeka kwa asilimia 3.6, unga wa ngano umeongezeka kwa asilimia 4.8, mafuta ya kupikia, hapa tunazungumzia mafuta ya Oki, yameongezeka kwa asilimia 18.1. Hapa tunaona hizo faharisi za bei za bidhaa za chakula, zisizo za chakula na pia faharisi za bei za ujumla, na pia tunaona mifumuko yetu ya bei kama ilivyokuwa mwezi wa Disemba 2024 na wa sasa wa mwezi wa Januari 2025 ambao umefikia asilimia 5.27. Mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi tukiangalia Disemba 2024 na Januari 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 1.86 ikilinganishwa na asilimia 0.36 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Januari 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 1.89 ikilinganishwa na asilimia 1.13 iliyorekodiwa katika mwezi wa Disemba 2024. Bidhaa zilizopelekea kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi ni pamoja na mchele wa Mapembe umeongezeka kwa asilimia 1.5, mchele wa Mbeya umeongezeka kwa asilimia 4.4, mchele wa Jasmine umeongezeka kwa asilimia 0.8, unga wa ngano umeongezeka kwa asilimia 2.9, ndizi za Mtwike zimeongezeka kwa asilimia 4.5, mafuta ya kupikia ya Oki yameongezeka kwa asilimia 3.9. Hapa tunaona mabadiliko ya wastani wa bei kwa miezi yetu husika pamoja na mabadiliko kama ilivyokuwa kwa mwezi pamoja na mwaka. Na hapa tunaona mwenendo wa mfumuko wetu wa bei kwa miaka mitatu hiyo takriban kutoka Januari 2023 mpaka kufikia Januari 2025, vipi mfumuko wetu wa bei unavyoenda. Na kwa upande wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki, mifumuko yake ya bei kwa upande wa Tanzania kwa mwezi wa Januari, mfumuko wa bei umeongezeka kidogo na kufikia asilimia 3.1 ikilinganishwa na asilimia 3 iliyokuwa katika mwezi wa Disemba 2024. Kenya nayo mfumuko wa bei wa Januari umeongezeka kwa asilimia 3.3 ikilinganishwa na asilimia 3 iliyokuwa katika mwezi wa Disemba 2024. Uganda nao mfumuko wa bei umeongezeka na kufikia asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.3. Nchi za Rwanda, Burundi, Kongo na Somalia hizo hatukuweza kupata mifumuko yake ya bei kwa mwezi wa Januari 2025, lakini tukiangalia South Sudan mfumuko wa bei wa mwezi wa Januari umeshuka na kufikia asilimia 9.6 kutoka asilimia 14.9 ambayo ilikuwa katika mwezi wa Disemba 2024. Kwa upande wa Zanzibar, kama hapo nilivyosema awali, mfumuko wa mwezi wa Januari umeongezeka na kufikia asilimia 5.27 kutoka asilimia 4.9 ya mwezi wa Disemba 2024. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Salamu alaikum. Naitwa Shami Chamicha, meneja msaidizi uchumi na takwimu, Benki Kuu ya Tanzania tawi la Zanzibar. Nipo hapa kutoa tafsiri kidogo ya taarifa ya mwenendo wa mfumuko wa bei kwa upande wa Zanzibar kwa mwezi Januari. Nimpongeze mwasilishaji kwa kuwasilisha vizuri. Mimi langu ni kuitafsiri hiyo taarifa. Tumeona mfumuko wa bei ambao ni 5 umekuwa 5.3 ukilinganisha na mwezi uliopita ni umeongezeka kidogo kutoka 4.9 mpaka 5.3, 5.27 ukiweka kwa makadirio ni 5.3, lakini ukilinganisha na mwezi kama huu mwaka uliopita kwa maana ya Januari 2024 mfumuko wa bei umebaki pale pale 5.3. Hiyo maanake nini? Kama mnakumbuka mwaka jana Januari ndio tulianza kutekeleza sera ya fedha. Kama tulianza kutekeleza sera ya fedha mwaka jana kwa kutumia price based monetary policy au interest based monetary policy, imeonyesha mafanikio, ni utekelezaji chanya, kwa sababu unakuta interest imekuwa juu kidogo ya lengo la serikali. Lengo la serikali ni asilimia 5, lakini imekuwa juu kidogo, bado tunaendelea kuchagiza hivyo hivyo, tunaozidi kuendelea kutekeleza itazidi kushuka katika lengo. Lakini nini kimechangia hii? Ukiangalia hii 5.5 imechangia zaidi na bei za non food ya vitu ambavyo bidhaa ambazo si za chakula, hizo ndo zimeongezeka, lakini bidhaa za chakula zimepungua. Lakini kwa nini bidhaa za chakula zimepungua? Hiyo imetokana na kupungua kwa bei ya sukari. Bei ya sukari imeshuka ukilinganisha bei ya mwaka jana ambayo imeshuka kwa asilimia 11.4, lakini pia mchele wa Mbeya na umeshuka kwa asilimia 11 na unga wa sembe umeshuka kwa 7.6. Hivi ni bidhaa ambazo zinakuwa ni consumed mara kwa mara, zimesababisha hii non food ikaweza kushuka. Na pia interest rate imeweza kustabilize. Unakuta bidhaa kama sukari nyingi tuna import kutoka nje, maana interest rate imekaa vizuri, imeendelea kushuka, imesababisha tumeweza kupata ushukaji mkubwa wa ile eneo la sukari ambayo tunaagiza kutoka nje ambalo interest rate inasababisha. Lakini unakuta pia kuna bidhaa nyingine kama za hizi kama Thailand rice na yenyewe imeshuka kwa asilimia 4.9. Hii inatokana na uvunaji mzuri kule katika nchi ambazo tunaagiza kwa Thailand, wamevuna vizuri sana. Kwa hiyo bei ya mchele kule ikapungua na pia exchange rate imekaa vizuri, lakini pia kuna global, kwa miezi kama mitano sita kumekuwa na ushukaji wa bei wa global commodity price. Hizi bei za bidhaa nyingi ambazo ziko duniani tunaziagiza zimekuwa zikiendelea kushuka bei kutokana na uchumi wa dunia kukaa vizuri.
Lakini hii 5.3 tunaweza tukasema kwa target ya serikali ni kubwa, lakini kwa target ya East Africa iko chini. Target ya East Africa ni asilimia 8, isizidi asilimia 8 itakuwa mfumuko wa bei ukua, lakini usizidi asilimia 8. Lakini kwa target ya SADC ni asilimia 2 mpaka 7. Kwa katika zile regional targets tuko vizuri, tunaendelea kwa vizuri, na ukiangalia kwa hali ya uchumi unavyoendelea kukua, unavyoendelea kuwa, tunazidi kuisogelea hiyo hatua ya kuweza kufikia target ya serikali.